Hivi lini mtajifunza kuona umuhimu wa wito eh?
Baba, si tumeshatimia sasa, huo muda unaopoteza wewe.
Litang'oka hilo fuvu. Watikisa fuvu tu eh.
Wewe Kifunikobe unasemaje? We mwehu nini wewe? Mimi sijibizani na mwenda uchi. Wewe si mwenda uchi. Uzi wewe.
Tofauti yenu nyie ipi? We na huyu. We usiku wa manane na kundi lako la watu, na huyu saa 1 usiku anapambana na dunia.
Hayo mengine ya kujitakia.
Wewe na unasema nini wewe? Msungo ulioachwa na mwanamume.
Msungo.
Hebu mnisikilize, msinipandishe hasira. Mimi ndiye niliyeitisha kikao hiki eh?
Baba, oh, ungesema basi. Eh? Wengine si unajua ndo kwanza hata saba tujamaliza yani. Alafu isitoshe unajua nilikuwa nampaka paka rangi mke wangu namsugua sugua kucha na nini eh? Sasa mafuta yes, uzungumza tu mzee wangu eh?
Tena wewe ndio nyamaza na ujipange baada ya hiyo unayoita saba kumlea mkeo. Sasa naomba mnisikilize kwa makini sana. Kesho ndio tarehe ya mahakamani kwenye shauri ya nyumba ambayo nyinyi mlienda kufanya fujo. Ninachotaka tuungane kama familia, tuungane kama familia kuomba kwa imani zetu zote ili kuigomboa fahari yetu hii ambayo iko chini ya wanyang'anyi.
Baba, uko mahakamani mimi msiniache, na mimi nataka kwenda.
Dada bwana tumechoka bwana.
Umechoka nini?
Ah.
Kwani mimi sio mtoto wa mzee Kikala au mimi sistahili?
Una matatizo sasa hivi.
Ah, matatizo gani? Niache huko. Kama kunatakiwa ushahidi.
Basi yaishe, yaishe, yaishe tafadhalini. Sasa ni hivi, ndugu yenu Chiku atatuma gari asubuhi. Naomba mjiandae. Narudia tena, naomba mjiandae. Nasisitiza kila mmoja walau apate rakaa mbili ili kulainisha hili jambo.
Ah, baba. Taenda wote lakini kwenye kuswali. Kuswali sina uzu baba.